Bana, naitwa Jeremy Justin ama Jeree Mkorogaji, official CHALII WA Jesus. By the way, kwa sasa ni CEO writer wa script. Nataka kwanza niongelee swala moja. Nilishawahi tapeliwa movie, na so movie tu by the way. Nimetapeliwa movie kubwa. Wakanda Forever unayoiona inaruka mpaka sasa ni idea ambayo ilitoka kwangu mimi, nimetoka Tanzania. Bali na hapo kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. By the way, unaona, lakini alipo huyo alochukua idea, Mungu amtupi mja wake. Sasa hivi filamu inaongezwa na demu kama mnaangalia yule black. Na nataka niongelee kuhusu akaunti yangu, nishahakiwa zaidi ya mara 6 YouTube. TikTok nimehakiwa zaidi ya mara 4. Kwa nyinyi machali ambao mnapitia IT, mngejaribu kuiba kwenye akaunti kubwa. Sasa si machali ndo tunaanza, bala mpushe akaunti tena nyinyi ndo mnaziua. Zinakuwa sio. By the way, nishafanya play stage Arusha nyingi, nimefanya na kina Clayton Msusa, zipo kwenye akaunti yake ukiingia. Mi pia najitambulisha kwa jina la CHALII WA Jesus popote YouTube, IG, maarufu Jeree Mkorogaji. Yaani ukicheki tu naanza kwa comedy. Akaunti yangu ndo nimeanza nazo. By the way, sasa hivi tuko na group jipya linaitwa Watu Wapya kutoka Dodoma. Hapa niko Arusha, narudi Dodoma. Hivyo kazi ya sanaa ndo hivyo. By the way, kuna wanavyofanya sivyo. Jina la CHALII WA Jesus limetokana na malezi. By the way, mimi nilikuwa ni mtu wa hapo chachi. Nilikuwa kila labda tuseme sikukuu, event yoyote kanisani, mimi nilikuwa nazingatia kinoma. So sione hiyo kazani bado si hatuombi, tunaomba. Ila ndo vile. Kuna way back yangu kwanza, role model mkuu kwa hapa kwa sasa hivi ni Ezekiel Kivuyo almaarufu Saningo. Na walionipa motisha kuingia kwenye comedy ni Zuli Comedy, maana nilikuwa nyuma yao nashikia kila saa kamera. Waulize tu Zuli Comedy, angalia akaunti yao kubwa. Mimi ndo nilikuwa kila saa nyuma yao, waulize. Kwanza kwenye Zuli Comedy wale ni majamaa ambao hawakati tamaa. Wanafanya kazi zao, wana kazi ila comedy hawategemei. By the way inawalipa, maana wanapanda stejini kwa sasa hivi. Wanafika mbali na mimi nazidi kuwapa shout out. Waendelee, ila wasifanyaje, wasisahau tulipotoka, wanikumbuke na mimi kwanza. Naanza na hapo. Akaunti yao iko kubwa, mimi nyuma ya kamera nimekaa, sema ndo vile. Hata idea za hizo lafuzi hizo zilikuwa zinatoka kwangu. Mimi mwenyewe ukiangalia akaunti yangu ni mtu ambaye anacheza na sauti sana. Yeah. Kwa hapa Arusha kwanza, by the way napenda hip hop. Hapa niko kwenye Karakana Open Mic, nimekuja kwa support Udan Gang. Ama chali zangu bana kina Mupali, hapa shout out sana, hip hop wanafanya sana. Andika Udan Gang utawapata tu. Ndo ananipa motivation kila saa ya kufanya kazi. Kwenye Big Fish sina hata mmoja mkubwa, naanza na macheli wadogo maana wana ujumbe. Ground wana ujumbe alafu wanakutana na maisha ya kweli. Unakuta ni watoto makapuru wa mtaani, unasema wameamua kujiweka kwenye sanaa, ila but mtaa hauwasupport wala hawafanyi chochote. Sema ndo vile tu. Wanajitahidi. Ukiangalia kama Udani Gang ni machali tu wa mtaani huku.
Sasa watu wanakufollow kwenye akaunti zako?
Kwa sasa hivi naanza na watu wapya, tuko Dodoma. Tarajieni vitu vizuri sana. Tunaanza na Silence Comedy. Tunataka tufute ule jamaa alikuwa anaitwa Charlie Chaplin. Tunakuja na idea yetu. Nigeria naona wanakuja, lakini sasa tunataka nao tuwafute kwenye comedy ya Silence. Tegemeeni watu wapya, jina kubwa hilo. Watu wapya. Kwenye akaunti yangu by the way mwenyewe Jeree Mkorogaji, kila sehemu Jeree Mkorogaji CHALII WA Jesus. Hivyo huwezi kosa. IG hivyo hivyo kwa kazi za kuandikiwa labda script. Uhakika niko Dodoma kwa sasa hivi, tuko na TDFA, tunazingatia mambo ya sanaa za filamu. Kwa hiyo karibuni sana.